Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya sera na tumefika katika maelezo mazungumzo baina ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Maansari, pale ambapo baadhi ya Maansari hususan wale vijana kama ambayo walilalamika kuhusiana na kigawanyo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Kama tulivyosema mwisho katika darsa iliyopita ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia wale Maansari, nyinyi muonaje, mimi nilikuja nikawapata mna vita, Mungu akawasuluhisha baina yenu, akatia mapenzi baina yenu kupitia mimi. Mlikuwa mmepotea, yani mko katika kufri, mko katika jahilia, lakini Mungu akawaongoza kupitia mimi mpaka mwisho. Kisha akasema, na nyinyi mwasemaje? Ikawa wale Maansari wamenyamaza. Bwana Mtume akasema, nyinyi mwaweza kusema hivi, mwaweza kusema kwa mninusuru nilipokuja, mwaweza kusema hivi, mwaweza kusema hivi. Akataja zile fadhila ama yale mambo ambayo Maansari wamemfanyia kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita. Mwisho ikawa Maansari wasemaje? Alminnatu lillahi wa lirasulihi, alminnatu lillahi wa lirasulihi, yani khairi yote ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, khairi yote ama neema yote ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yani kama ambaye hawaringi, hawamuonyeshi Bwana Mtume atakuwa amemfanyia khairi. Na hii ndio tabia ya watu wa karimu, ni kuwa mtu akifanya kheri, kama Waswahili wanavyosema, tenda wema uende zako, fanya kheri uende zako, sio wewe kila siku kila wakati mtu uwe wamkumbusha mwenzako, bwana unajua mimi nilikufanyia hivi bwana, unajua mimi nilikufanyia hivi bwana, yule unajua mimi nilimfanyia hivi. La, ile huwa si picha nzuri, naam, na si ukarimu wa sawa sawa. Almuhim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema hivi, basi wale Maansari mpaka ikafika wakati wakaanza maskini kulia, kulengwa lengwa na machozi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia sasa, nyinyi enyi Maansari, enyi Maansari, ya maashara al-ansar, enyi Maansari, haya maneno ambayo nyinyi mwazungumza msiwe na wasiwasi. Haya maneno mnayozungumza nyinyi hamufahamu kuwa hawa Makoreshi waliosilimu hivi karibuni, mkaona mimi nawapa mapeni, mkaona mimi nawapa ile ghanima, yani wao ndo ninawapa nyingi. Anasema kwa sababu hawa wamesilimu karibuni, unaona, wametoka kwenye kufri, wametoka kwenye msiba, wametoka kwenye maasi. Sasa mimi nikataka kuwajenga jenga, kuwaungaunga nyoyo zao, kuwaungaunga nyoyo zao kwa mali, kwa mangamia na nini na nini, unaona, ili ile imani yao iwe na nini, iwe na nguvu. Lakini nyinyi subhanallah, subhanallah, nyinyi watu ambao yani kitu kidogo katika dunia maskini kimewatingisha nyoyo zenu, ambapo mimi najua nyinyi nimewawakilisha katika imani yenu, yani imani yenu ina nguvu, imani yenu ni thabit. Kwa sababu imani yenu ni thabit, nyinyi hamuna haja inaitwaje ya kuungaungwa nyoyo zenu, yani hakuna haja nije nikupe pesa ndo kidogo imani iwe ina nguvu. La, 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 hiyo hatuna haja nayo. Subhanallah, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tayari moja kwa moja ashawasifu. Basi wale Maansari wakaanza kusikia raha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesifu imani yao. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi najua kuwa imani yenu haitingiki na haitingishwi kwa kukosa ama kwa kupata chochote cha nini cha dunia. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala tardawna ya ma'ashara al-ansar an yadhhaba an-nasu bishati wal ba'iri watarji'u bi rasulillahi ila rihalikum. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuambia Maansari, enyi Maansari, nyinyi hamuridhii kuwa watu wengine wataenda na mambuzi na makondoo na mangamia na ghanima kwao, wao watarudi na mangamia kwao, lakini nyinyi mtarudi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka nyumba zenu, mtarudi makwenu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa sasa Maanswari wakaanza, yani Bwana Mtume anawatia aitwaje shauq, anawapandisha yani zile mahaba. Manake wewe uambiwe fulani wewe utarudi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi Maanswari wakaanza sasa inaitwaje yale mapenzi yanafurika, yani wanazidi kuitwaje kupandishwa yale mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi lao ingekuwa si hijra mimi ningekuwa mmoja katika Maanswari. Oh, subhanallah.
Lau ingekuwa si hijra, anake bwana Mtume aligura kutoka Maka na kwenda mpaka Madina, sio? Asema lau si ile hijra mimi ningekuwa miongoni mwa maanswari, ningekuwa pamoja na nyinyi, yani ningekuwa mimi naitwa ni katika maanswari. Subhanallah. Mpaka akamalizia bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, lau maanswari watatukua ndia na watu wengine watatukua ndia nyingine, basi mujue mimi nitatukua ndia ambayo wameitukua wale maanswari. Subhanallah, subhanallah, bahati yao, bahati yao masahaba, bahati yao maanswari. Ni raha gani waliokuwa nayo? Yani bwana Mtume akamalizia akasema, ewe Mwenyezi Mungu warehemu maanswari na watoto wa maanswari. Ndio mpaka maulama wasema hata wale tabiina ambao walikuwa watoto wa maanswari walikuwa ni katika bora wa tabiina. Subhanallah. Hii ndio ilikuwa manqaba ama haya ndio, hizi ndio zilikuwa daraja za hawa maanswari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewainua sana, mpaka wanazuoni wa sira na wa hadithi katika kupokea ni kisa hiki wasema basi pale maanswari walikuwa washafika kilele, wanalia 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 wanalia, wanaomba msamaha, wanalia wanalia, wamefurahi kabisa, mpaka mwisho wakawa wanasema radhina bi rasulillahi jisman wa hadhan. Angalia, subhanallah. Sasa ilikuwa wao walilia ngamia, wakasema sisi tumeridhia kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa yeye ndo kigawanyo chetu na yeye ndo hadhi yetu. Basi sisi tumeridhia, watu wengine waende na mangamia, watu wengine waende na nini, lakini sisi tuko na nani? Tuko na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi akaondoka bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale watu wakafarikiana, kila mtu akaenda njia yake. Lakini la muhimu zaidi ni kuwa maanswari wametoka pale muazzazan mukarraman, yani wametoka pale ile daraja yao imeinuka sana, yani ilikuwa kabla ya hapo wao wajua labda bwana Mtume anawapenda na nini, lakini haikufikia hapa. Manake mpaka walipoona bwana Mtume kuwapa wale watu wa Makka yani itoje ghanima nyingi, wakaanza kusema labda bwana Muhammad, labda bwana Mtume atarudi kwao bwana, labda bwana Mtume. Ndio sasa bwana Mtume akawatuliza nyoyo, akawainua, akaeleza zile fadhila zao, zile daraja zao, mpaka ikawa ni sababu yao kufurahi sana sana sana. Na mpaka leo fadhila za maanswari chanzo kikubwa ni hapa. Mpaka yule mshairi Saidina Hassan bin Thabit takriban anasemaje? Samahumullahu ansaran, samahumullahu ansaran binasrihim din alhuda wa awanu alharbi tastairu wasara'u fi sabilillahi wa'tarafu linnaibati wama khafu wama dajaru. Kwa ufupi asema huyu Saidina al-Hassani kwa Mwenyezi Mungu aliwaita hawa maanswari kwa sababu walinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na wao walikuwa katika upande wa vita wamesaidia kabisa, wamemsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na walikuwa wanafanya haraka kwenda kwa njia ya Allah Jalla Jalalu, na wakakubali yote yaliokuwa yatoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hizi ndo sifa ama hizi ndo daraja za hawa maanswari, na tuombe Mwenyezi Mungu aturehemu sisi kama alivyorehemu maanswari na alivyorehemu watoto wake. Inshallah tutaendelea kutoka hapo katika wafdi ama baadhi ya watu waliotoka kule Hawazin ambako ndo kule Taif. Sasa wale baadhi yao waliokuja, inshallah tuzungumze katika darasa itakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.